Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh tusiduna wa la talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum faathabakum ghamman bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay' qul inna al-amra kullahu lillahi yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana min al-amri shay'un yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati sudur. Tukiwa katika sura yetu hii ya tatu, Suratu Ali Imran, leo tunaondokea kwenye aya nambari 152. Idh tusiduna, kumbukeni nyinyi waumini mlipokimbia, yani mmekimbia uwanja wa vita mkamuacha hapo mtume wenu, mambo yalipokuwa magumu yamewazidi kimo. Wala taluna ala ahadin, na mlipokuwa mnakimbia hamgeuki nyuma mkamwangalia yoyote, labda vipi hali ya mtume huko, tukamhami. Mambo yalipowazidi mlikimbia, hamkumtazama yoyote nyuma yenu, hamkumfikiria yoyote nyuma yenu. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, nyie mnakimbia na huku mtume wenu anakuiteni nyuma yenu, anakuiteni anataka murudi, nyie mnamkimbia. Fa athabakum ghamman bighammin, likakufikeni jakamoyo juu ya jakamoyo, mazonge juu ya mazonge, hali kwenu ikawa ngumu. Likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, alikupeni mtihani huo Allah, mambo kwenu yakawa magumu. Yote haya yalijiri baada ya kosa la kukhalifu amri. Ndo wanaambiwa, wanapewa picha kwa nini yalikufikeni yaliyokufikeni. Alikupeni Allah huo mtihani, yakawafika yaliyowafika. Likai la tahzanu, ili mjifunze mlikosea wapi, na mtakapojua kosa lenu hamtohuzunika. Likai la tahzanu, ili musihuzunike, ala ma fatakum, juu ya kile mlichokosa, mlichokuwa mnakitamani na mnakipenda. Msihuzunike kwa kukosa ushindi. Wala ma asabakum, na upande wa pili msihuzunike kwa yaliyokusibuni, kwa sababu mmeshajifunza, mmejua sababu. Kama mmeijua sababu, itakuwa msije mkarudia siku ya pili kosa kama hili, lina gharama. Kwa hiyo gharama mliyopata ni kwa sababu ya kosa lenu, na baada ya kujua kosa, basi mtakuwa hamwezi kujuta kwa yaliyowafika, yalistahili, na wala hamtojuta kwa kukosa kile mlichokuwa mnakitamani, kilichokuwemo akilini mwenu, kwamba sisi kwa sababu tuko upande wa Allah tunakwenda tunapiga, tutarudi na ushindi. Mujifunze uhalisia ulivyo na kadari ya Allah inavyoenda. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah akakuwekeni kwenye dunia hii kwa ajili ya mtihani, anajua yote munayoyafanya, yote yanayopitikana hapa Allah anayafahamu. Thumma anzala alaikum min ba'di alghammi amanatan nuasa, kesha baada ya msiba uliowafika Allah alikuteremshieni amani, utulivu wa nafsi. Utulivu huu ulipatikanwa kwa kupewa usingizi, nuasa. Allah alikuleteni usingizi, usingizi mdogo tu hivi, kama kurefresh nafsi ya mtu. Usingizi huu ulikuwa ni wa maajabu pia, uliokuja ukawafika watu kwenye uwanja wa vita baada ya vita kumaliza. Usingizi aliyouleta Allah hapo, yaghsha taifatan minkum, walinufaika nao sehemu tu kati yenu, baadhi yenu walipatwa na usingizi wakalala, usingizi mfupi tu, sio mrefu wa kukoroma. Wa taifatun, na sehemu nyingine kati yenu hawakupata usingizi. Punishment yao, adabu waliopewa, yale mazonge yakawa yanawatibua nyoyo. Ukilala hata ukiamka unakuwa uko fresh. Kama ulikuwa na huzuni, majonzi, woga, vinakuwa vimetulia. Kwa hiyo waliopata usingizi Allah aliwaneemesha kuwaondoshea yale mazonge yaliyokuwemo nyoyoni, jakamoyo walilokuwa nalo. Lakini usingizi huu walipata baadhi yao waumini, wa taifatun, na baadhi nyingine hawakupata huo usingizi. Maana kukosa usingizi nayo ni adhabu. Hawa wengine kad ahammatuhum anfusuhum, nafsi zao zilikuwa zina mawazo tele, imewazidi kwao adhabu kwa sababu ya mawazo. Yadhunnuna billahi ghaira alhaqi, walikuwa wanamdhania Allah dhana zisizokuwa za haki, wanamdhania Allah vibaya. Dhanna aljahiliya, wanamdhania Mola wao zile dhana za kijahilia, dhana za wakati wa ujinga ndo walizokuwa nazo baadhi ya Waislamu ambao ni wanafiki, imani zao kwenye dini sio nzuri. Hawa waliokosa usingizi, hawa waliokuwa na mchanganyiko wa mawazo, yaquluna, wao walikuwa wanasema hal lana min al-amri min shay, hivi sisi kung'ang'ania dini hii kweli ndo tumeshika kitu cha sawasawa? Tuna maslahi yoyote ndani ya hii dini? Kuna manufaa ndani yake kweli? Dhana zao, fikira zao, wanasema hii dini kama ya uongo, na huyu tunayemfuata hapa tukasema tumemkubali, tumempa bai'a, kama anatupeleka kubaya, yani mtume. Kwa hiyo ahadi alizoahidi Allah sio za kweli. Huyu anayesema yeye ni mtume katudanganya, katusaliti, katutelekeza. Dhana kama hizo zilikuwa zinawapitia. Kweli sisi kushika dini hii tumeshika kitu chenye maana kweli? Ahadi hizi tunazopewa zina ukweli ndani yake? Usingizi hawana, na ukifikiria yaliyowafika, nyoyo zinafikiria hili na lile na lile. Qul, sema ewe Mtume, Waambie wote waliopata usingizi na waliokosa usingizi, lakini haswa hawa wanaodhania dhana mbaya mbaya. Qul, waambie, innal amra kullahu lillah. Wao wanauliza hal lana minal amri min shay, sisi kwenye dini hii tuna chochote tutapata? Qul, waambie, innal amra kullahu lillah, hakika ya jambo lote mmiliki wake na mdhamini wake ni Allah. Mkiyakoroga madhara yanakuja kwenu, mkipatia faida itakuja kwenu. Allah ndo muamuzi. Innal amra, hakika ya hili jambo, kullahu lillah, lote liko kwenye maamuzi ya Allah. Allah ndo mwenyewe. Halafu Allah anamuhabirisha mtume wake, anamjulisha kwamba hao wanaosema maneno yanawaponyoka maneno mabaya, wanauliza maswali mabovu, kweli kuna manufaa kwenye hii dini? Yukhfuna fi anfusihim, kuna mambo mengi na makubwa wameyaficha kwenye nafsi zao, ma la yubduna laka, ambayo hawakudhihirishi wewe. Yanawaponyoka maneno mabaya kidogo, lakini yaliyomo kwenye nafsi zao ni makubwa ambayo hawakudhihirishi wewe, huwajui siri zao hawa. Yaquluna, wanasema katika nafsi zao, lau kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, ingekuwa sisi kushika dini hii tuna manufaa, tumeshika kitu cha sawasawa, tusingeuawa hapa. Kama kuamini tumeshaamini, kama kufuata taratibu tunafuata, ibada tunafanya, tunajua Allah ana uwezo wa kila kitu, kwa nini akatuachia yakatufika yaliyotufika? Kwa hiyo nyoyoni mwao mna mawazo mabaya. Yaquluna, wanasema, lau kana lana minal amri shay'un, ingelikuwa sisi tuna manufaa yoyote kwenye dini hii, ingelikuwa sisi tumeshika kitu cha maana, ma kutilna hahuna, tusingeuawa kama hivi tulivyouawa hapa. Lakini kwa sababu ya kilichotokea inaonyesha sisi tumekamata kutikavu hapa, hamna manufaa yoyote na si kweli tunayoambiwa. Akili zao zikawapeleka huko. Qul, Allah akamwamrisha tena mtume wake, watu wenye mawazo kama hayo waambie hivi, lau kuntum fi buyutikum, hata msingekuja hapa vitani, lau mngelikuweko majumbani kwenu na familia zenu na mali zenu na vitu mnavyovipenda. Lau kuntum fi buyutikum, lau mngelikuweko makwenu, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, wangelitoka wenyewe wale walioandikiwa kufa wakenda kwenye mwahala walimoandikiwa kufia. Watu wanaweza wakakaa na familia zao raha mustarehe, wanakula wakashiba, basi tu mtu ikamjia raghba, nitoke na washikaji twende day out, kumbe ndo kaandikiwa anaenda kufa huko. Kama mtu angelikuwa anajua safari hii ndo sababu yangu ya kufa, nani angetoka? Asingetoka mtu. Na kama kungelikuwa kuna taarifa ya awali, bwana, zimebakia siku zako tatu za kuishi, jiandae, jipange, mtu angekufa kabla ya huo muda kufika, kwa sababu ndo angejihesabu mimi kumbe nishakufa, muda wangu umeisha. Lakini hujui lini na kwa sababu gani unakufa. Kwa hiyo kuja vitani mkaona mlioyaona si sababu ya kwamba hakuna manufaa kwenye mlichoambiwa. Kama mngebaki majumbani kwenu, lau kuntum fi buyutikum, kama mngelibakia makwenu, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wangetoka wenyewe wale walioandikiwa kufa kuwa siku zao zimefika, wenyewe wangetoka ila madajiihim, wakenda kwenye mwahala mwao makufia mulimoandikwa.
Huyu atakufa kwa sababu fulani, kwa tukio fulani, mahala fulani, unaenda pale. Lakini yamejiri yaliyojiri, waliyabtali Allahu ma fi sudurikum. Yote haya ni sehemu ya mtihani wenu. Allah alitaka kuyatambulisha yaliyomo kwenye vifua au nyoyo za watu. Hivi baadhi ya watu kutamka maneno waliotamka, hii ni lesson kwa watu wengine wajue kumbe kuna watu kati yetu wanamdhania Mola wao vibaya, wameishika hii dini ncha ncha tu, hawako makini kwenye imani zao na wanadhana mbaya upande wa Mola wao. Kwa hiyo baada ya kutokea tukio ndo wamejulikana waliokuwa na imani ya dhati na waliokuwa imani yao inaregarega, yanawaponyoka maneno ya ovyo kama haya. Kafanya hivyo Allah mupate live lesson, mujifunze kwamba hamko wamoja, mko tofauti, wengine wako hivi na wengine wako hivi. Waliyabtali Allahu, amefanya aliyoyafanya Allah ili alete mtihani kwenu, atambulishe ma fi sudurikum, yaliyomo kwenye vifua vyenu, na ndo hayo mnayatapika, mnasema. Waliyumahisa Allahu ma fi qulubikum, na Allah alitaka ayatoe yaliyoko nyoyoni mwenu mulioyaficha, yajulikanwe. Wallahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyofichikana katika vifua vya waja wake. Wewe unaweza ukakaa hujasema kitu, watu wala hawajui unachokifikiria, lakini Allah anajua unachokifikiria, unachokipanga moyoni mwako. Wallahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyomo ndani ya vifua vya waja wake. Tunasoma hizo aya mbili leo, naona kama zinatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh tusaiduna, kumbukeni pale mlipokimbia. Tusaiduna, Sheikh anasema neno hili linatokana na neno al-isadu, na neno hili hili linaweza likawa lina masdari nyingine as-suudu, lakini hili limetumika kwa maana chimbuko lake al-isadu. Na al-isadu maana yake adh-dhihabu wal-ibadu fil ardi, ni mtu kuondoka na akaenda mbali akatoweka katika eneo fulani la ardhi. Yani tulikuwa naye hapa lakini kasepa, mnavyosema watu wa mjini, kasepa bimaana kakimbia. Wal farqu bainahu wa baina as-suudu, farqu baina ya neno al-isad na neno as-suudu, anna al-isada, neno hili isad yakunu fi mustawa al-ardi. Al-isadu kukimbia inatokea kwenye ardhi ya tambarare, ardhi nyepesi ya kawaida. Ndio hiyo idh tusiduna, mlikimbia. Lakini kama lingelikuwa lina maana ya as-suudu yakunu fil irtifai, ingelikuwa njia za milimani. As-suudu maana yake ni kupanda. Kwa hiyo hawa walitafuta njia nyepesi, wakachomoka kwenye uwanja, wakakimbia haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo Allah anawakumbusha, kumbukeni makosa yenu mliofanya. Sasa ndo vipi mmefanya? Yaani mtu muhimu sana mlotakiwa mumlinde, mmemtelekeza mkamkimbia pahala pagumu. Yaani mnamkimbia mtume wa Mungu. Idh tusaiduna, kumbukeni mlipokimbia. Wala taluna ala ahadin, na mlipokimbia akili zenu hazikumzingatia yoyote aliyeko nyuma, kwamba kuna nani anahitaji msaada gani, tumuhami vipi? Yani kila mtu anakimbiza nafsi yake tu. Udhkuru ya maashara almu'minina, kumbukeni enyi kongamano la waumini, kumbukeni enyi waumini. Hina wallaitumul adbara, Pale mlipokimbia. Tabaduna fil firari, mlikuwa mmekwenda mbali mno kukimbia eneo husika. Wala taltafituna ila ma waraakum, wala hamkugeuka kuwaangalia walioko nyuma yenu, hamkugeuka kwa macho kuwatazama, wala akili zenu hazikufikiria nyuma, tunaondoka tutaacha hali gani, tutasababisha madhara gani? Mmekimbia tu. Wala yaqifu wahidun minkum li akhar, katika kukimbia kwenu hakuna hata mmoja kati yenu waliosimama akasema ngoja ni msubiri fulani. Yani kila mtu kachomoka hapo kwa kadiri ya uwezo wake wa kuchomoka, anakimbia kujisalimisha nafsi yake anavyoona, anakimbia kufa. Kumbukeni mlipokimbia kwenye eneo la vita. Halafu sasa hivi mnauliza ilikuwaje yakatufika yaliyotufika. Angalieni mlioyafanya hayo. Idh tusaiduna, kumbukeni mlipokimbia eneo la vita. Wala taluuna ala ahadin, na mlipokimbia hamkumtazama wala kumfikiria yoyote nyuma huku. Warasulu yaduukum fi ukhrakum, na huku nyuma yenu mtume anakuiteni, jamani, rudini, njoni, msikimbie. Hamsikii chochote, mnaenda zenu. Yani wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yunadikum min waraikum, nyinyi mnakimbia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuiteni kwa upeo wa sauti yake nyuma yenu, murudi. Yakulu, alikuwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilayya ibadallah, rudini, njoni kwangu enyi waja wa Allah. Ilayya ibadallah, njoni kwangu enyi waja wa Allah. Ana rasulullah, mimi ni mtume wa Allah. Man yakurru falahul janna, atakayerudi hapa kuja kuunga nguvu safu ya wapiganaji atapata pepo leo. Alikuwa anatia lugha ya hamasa, rudini, rudini, rudini. Ah, nani arudi? Wanaambia lako mwenyewe hilo. Sio mchezo, vita si mchezo. Wa antum tamnauna fil firari, wakati mtume wenu anakuiteni nyinyi mmeng'ang'ania kukimbia, mkaona bora mtoweke mkimbie. Fa athabakum ghamman bighammin, Allah akakulipeni, akakulipeni. Athabakum ni malipo, alithabatu ni malipo. Fa athabakum, Allah akakulipeni kitendo chenu hicho, ghamman bighammin, jakamoyo juu ya jakamoyo, machungu juu ya machungu. Yani jazakum, amekulipeni Allah ala sani'ikum, kwa kitendo mlichokifanya, kakuonjesheni na yeye kidogo adabu. Ghamman bisababi ghammikum lirasuli sallallahu alayhi wasallam, amekupeni Allah na nyinyi machungu kwa sababu mmemtia machungu mtume wake. Mmefahamu hivyo? Kitendo cha kumtia machungu mtume wa Allah, Mola wake na yeye akakutieni na nyinyi machungu. Tit for tat, kama tadinu tudanu. Fa athabakum ghamman, amekulipeni Allah machungu jakamoyo, bighammin, kwa sababu ya machungu mliomtia mtume wake. Katoka na jeshi kwenda kulinda mji wake, kulinda raia wake, kulinda imani yake. Jeshi linamkimbia yeye, amiri jeshi atakuwa yuko kwenye hali gani? Yani mpaka bodyguards wanaondoka, si wanamwachia afe? Kwa hiyo Allah na yeye akawaonjesha kidogo, kama shubiri ni dawa, basi na nyie kunyweni mpoe. Kile kile walichomfanyia mtume na yeye akawafanyia.
Faathabakum ghamman bighammin, akakulipeni Allah machungu kwa sababu ya machungu mliyomwekea mtume wake. Wa mukhalafatikum amrahu, na kwa sababu ya kukhalifu amri ya kiongozi wenu, kakwiteni mmempuuza. Ndo yakajiri hayo yote hayo kwa sababu ya makosa yenu. Na amefanya hayo Allah iwe ni somo kwenu. Likai la tahzanu ala ma fatakum, kakuonjesheni machungu baada ya kufahamu kosa lenu. Likai la tahzanu, ili musihuzunike. Msihuzunike kivipi? Ala ma fatakum, msihuzunike kwa kile mlichokikosa. Mlikuwa mnategemea mrudi na ushindi, mmekosa ushindi. Sasa kwa sababu mshajua kosa lenu, mmekijua kilichowanyima ushindi, hamtohuzunika kwa kuukosa, kwa sababu mtasema ilistahiki, ilistahiki tukose, tumesababisha wenyewe. Wala ma asabakum, na upande wa pili hamtohuzunika kwa yaliyowasibu, kwa sababu mlistahiki. Msihuzunike kwa mlichokikosa mnachokipenda, na msihuzunike kwa kilichowafika, kwa sababu mmekiandaa wenyewe. Ndo maana yake likai la tahzanu ala ma fatakum min alghanima, amekuonjesheni adabu Allah ili musihuzunike kwa kile mlichokikosa, ngawira au ghanima. Si mlikuwa mnakimbilia ngawira? Ngawira wamekuja wenyewe wamezichukua. Baada ya kukupigeni kichapo, wameokota wenyewe vitu vyao wakaondoka navyo, wakati vilikuwa viwe vyenu vile. Wala ma asabakum, na wala msihuzunike kwa yaliyowasibu, min alhazima, ya kushindwa, kupigika vibaya. Mtahuzunika vipi na sababu mmesababisha wenyewe? Walgharadu, na makusudio ya Allah kusema hivi, bayanul hikmati min alghammi, anabainisha hikma ya kuwapa jakamoyo au machungu au huzuni waumini. Iwe ni somo, msije mkarudia tena kosa kama hili, mtajua gharama yake, litawagharimu. Wa huwa an yunsihim alhuzna ala ma fatahum, Allah amewasahulisha huzuni ya kile kilichowafutu. Ngawira wamezikosa, si wenyewe wajanja wamerudi wakawapiga vibaya, wakawaua wengi, vitu vyao wamechukua ambavyo ilikuwa ndo mvipate, mali nyingi wameondoka navyo wenyewe. Kwa hiyo hamtohuzunika kwa sababu mmesababisha wenyewe, mmewaruhusu waje, walikuwa washashindwa na hivi vilikuwa vyenu. Sasa mtahuzunikaje kwa uzembe mlioufanya? Wama asabahum, na hawatohuzunika kwa yale yaliyowafika ya kupigwa, kwa sababu wanajua sababu ni kosa lao. Walizembea, uzembe ukaleta matatizo yote haya. Wadhalika min rahmatihi ta'ala bihim, yote haya yaliyojiri ni katika rehema za Allah kwao. Allah kawarehemu sana. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anayo habari, anajua munayoyafanya yote. Kwa hiyo kupewa darsa ukapata elimu ni jambo bora zaidi kuliko kile unachokuwa umekiweka moyoni ukawa unakifia uchungu wakati hakina kheri na wewe. Kule kupata maarifa ya elimu ukajua hilo ni bora zaidi kuliko kupata kile ambacho ulikuwa unaking'ang'ania, unakipenda. Na ndio maana Allah akasema wa asa an takrahu shay'a, huenda kuna jambo mkalichukia, wa huwa khairul lakum, lakini ikawa ndo kheri yenu. Mnachukia lakini kheri yenu iko hapo mnapochukia. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo jingine, wa huwa sharrul lakum, na likawa hilo mnalolipenda ndo shari yenu nyinyi, kwa sababu hamjui kheri yenu iko wapi, wala shari yenu iko wapi. Sasa kwa sababu hamjui, Allah ndo anakuelekezeni mwenye kujua. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua. Kwa hiyo akisema jambo kwenu mumsikilize, kwa sababu yeye ndo anayejua linalo manufaa na nyinyi, linalo kheri na nyinyi, na ndiye anayejua linalo shari na nyinyi. Kwa hiyo akiwakataza jambo anafahamu madhara ya analowakataza, akiamrisha jambo anafahamu kheri na manufaa ya anachoamrisha. Sikilizeni anapokwambieni, msifanye tofauti, mtakosea, na makosa haya mkiyafanya yatawagharimu nyinyi wenyewe. Wallahu khabirun bima ta'malun, bimaana ya'lamu almukhlisa min ghairihi. Allah anakufahamuni nyinyi nyote waja wake, anamjua kati yenu mwenye ikhlasi aliye mkweli ni yupi, na anamjua tapeli, muongo, bazazi ni yupi. Yeye mwenyewe kaumba, anajua siri zilizomo ndani ya viumbe wake. Thumma anzala alaikum, halafu Allah akakuteremshieni. Thumma, kesha, anzala alaikum, akakuteremshieni Allah, min ba'di alghammi, baada ya huzuni iliyowafika, amanatan nuasa, kakuleteeni utulivu wa usingizi, usingizi utakaokupeni utulivu, usingizi utakao refresh mind. Ni neema nayo miongoni mwa neema zake. Wa hadha imtinanu minhu ta'ala alaihim, hii pia ni neema inayotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaneemesha nayo waja wake hawa. Yani thumma arsala alaikum ba'da dhalika alghammi, kisha Allah alikutumieni baada ya jakamoyo lililowafika, ashadidi, ambalo lilikuwa kubwa, akaleta kwenu annuasa, usingizi, mkasinzia kidogo. Lisakinati wa tumaanina, kwa ajili ya kupata utulivu. Sakina, tumaanina, zote tunatafsiri utulivu kwenye Kiswahili. Walitamanu ala anfusikum, ili mpate amani ya nyoyo zenu na nafsi zenu. Ukawa huku una mawazo, msongo wa mawazo, huwezi kuwa na ufanisi wa kufanya lolote la kheri. Lakini nafsi irudi katika mudi yake ya kawaida, utakuwa una maamuzi ya busara, unajua la wapi linawekwa wapi na lipi linawekwa wapi. Akakupeni Allah utulivu kwa kukupatieni usingizi kidogo. Utulivu huu nyinyi mupate nafsi zenu zitulie, min aduwikum, kutokana na kuwafikiria maadui zenu. Falkhaifu la yanam, mtu mwenye woga usingizi humruka, hawezi kulala. Lakini mtu ambaye moyoni mwake hamuna woga anaweza akarelax, hakuna kinachomtisha. Lakini ukiwa kwenye mazingira ya woga, usingizi hauji ng'o, hata siku tatu utakesha, hulali. Kwa hiyo Allah aliwapa usingizi, akawarejeshea amani ya nyoyo na viwiliwili vikapata kujirudi katika hali yake ya kawaida. Rawa al-Bukhari an Anas, Bukhari amesimulia hadithi. Hadithi hii inatokana na sahaba wa Mtume Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema anna Aba Talha qala, Abu Talha al-Ansari kasema hivi: ghashiyana nuasu, ulitugubika usingizi kidogo, tulipata lepe la usingizi tukawa tunasinzia pale. Wa nahnu fi masafina yauma Uhdi, tukiwa tuko katika vipando vyetu, wengine tumejiegemeza kwenye mawe, tupo katika eneo letu pale kambini, tulipatwa na usingizi. Qala, anasimulia Abu Talha, fajala saifi yasqutu min yadi wa akhudhuhu, Kwa sababu ya usingizi nilokuwa nao, upanga wangu nimeushika mkononi unanidondoka. Ukinidondoka nashtuka na uchukua tena. Yani ndo wako vitani, hawawezi kulala kwamba ndo wameweka virago wamelala fofofo. Usingizi unakuja. Ana silaha yake mkononi ya kujilinda, inamdondoka kwa sababu ya usingizi. Ikimdondoka anashtuka, anachukua silaha yake. Abu Talha al-Ansari anasimulia, wayasqutu wa akhudhu, unanidondoka tena na ninauchukua tena. Thumma dhakara subhanahu, hiyo ilikuwa ni hadithi ya Abu Talha, ameisimulia Anas ibn Malik, Bukhari kanukuu kwenye hadithi zake, namna gani usingizi ulivyowajia. Ilikuwa ni hivyo, wako vitani lakini wakapatwa na usingizi, usingizi kidogo tu ukarefresh mind. Wengine ndo wamekosa huo usingizi, wakawa wana msongo wa mawazo na fikra mbaya na maneno madogo madogo mabaya yanatoka vinywani mwao. Thumma dhakara subhanahu, halafu Allah akaendelea kutaja anna tilka al-amana, amani hiyo ambayo amewapa masahaba, lam takun ammatun, haikuwafika masahaba wote, haikuja kwa wapiganaji wote. Allah anasema usingizi huo ulikuja kwa baadhi yao tu, wale waliokuwa wazuri ndo Allah aliwapa usingizi. Wengine ndo walikuwa wanapembuliwa wajuane kwamba hawa ni wa aina fulani na hawa ni wa aina fulani. Kwa hiyo Allah anasema usingizi wa kuwapa waja wake utulivu uliwapata baadhi yao tu, baadhi yao hawakupata usingizi. Lam takun amatun, haukuwafika wote, bal kanat li ahli al-ikhlasi, usingizi ulikuja kwa watu ambao nyoyo zao ni safi, wanafanya mambo ya kheri wakiwa na ikhlasi nyoyoni mwao, kweli wanafanya lillahi taala, wale ndo Allah aliwaletea usingizi. Wabakia ahlu nifaqi, wakabakia wale ambao ni wanafiki, imani yao kwenye dini sio nzuri na dhana yao kwa Allah na mtume wake pia sio nzuri, wale hawakupata usingizi. Allah huwa anafanya mambo yakafiltrate, yakachuja watu wakakaa katika matapo tofauti, wakajulikana hali zao, hawa ni wa aina fulani na hawa ni wa aina fulani. Kwa hiyo baadhi walipata usingizi, hawa ndo watu wa kweli walikuwa na imani hasa na wanafanya amali zao kwa ikhlasi. Wabakia ahlu nifaqi, wakabakia bila ya usingizi watu wenye sifa na tabia ya unafiki. Fi khawfin wa faza'in, wao wakabaki katika woga mkubwa na mfadhaiko, na ndio maana wakawa wanatapika maneno machafu machafu, na nyoyoni mkawa mna fikra mbaya mbaya. Faqala, Allah kutuonyesha kwamba alifanya kwa baadhi yao, kasema usingizi wa kuwapa utulivu, yaghsha taifatan minkum, ulikuja kuwafika baadhi yenu tu, sehemu ya watu kati yenu, tapo moja kati yenu. Usingizi wa kuwapa utulivu, yaghsha taifatan minkum, ulikuja kuwagubika sehemu tu ya baadhi yenu, sio nyote. Yaghsha naumu fariqan minkum, usingizi huu ulikuja kwa kikundi tu cha baadhi ya watu kati yenu. Wahumul mu'minuna almukhlisun, na hawa waliopata usingizi ni waumini wenye ikhlasi katika amali zao, wanafanya lillahi ta'ala. Wa taifatun, na kundi jengine kati yenu, kad ahammatuhum anfusuhum, nafsi zao ziliwapa majonzi zaidi na jakamoyo, nafsi zao zimewapa hamu, ndio hiyo jakamoyo. Hawakuwa na utulivu, hofu ilizidi na mfadhaiko mkubwa, mpaka wakawa hawasemi maneno yaliyonyooka. Maneno yao ukiyasikiliza yanatisha. Kwa mwenye ikhlasi atashtuka kwa maneno ambayo wao walikuwa wanasema. Yaani maana yake wa jamaatun ukhra, kuna na watu wengine katika nyinyi, Hamalatuhum anfusuhum ala alhazima, nafsi zao zilikwenda kwa kule kushindwa kwao na kupigika walikopigika, wakapoteza wenzao, nafsi zao hazikuwa na utulivu. Fala raghbata lahum, hawakuwa na raghba, hakukuwa na jambo ambalo kwao lina umuhimu, illa najatuha, isipokuwa kuzisalimisha nafsi zao na wao wasije wakafa. Waliona roho zao zinategemea ujanja wao wenyewe zisiondoke duniani. Kwa hiyo hawakuona namna isipokuwa wajisalimishe nafsi zao, wakimbie kifo, kwa hiyo waondoke pale. Wahumul munafiquna, hawa ni watu wenye magonjwa ya nifaq, unafiki. Muislamu anasali, ndo hivyo katoka kwake kaja vitani, lakini imani yake sio nzuri upande wa Mola wake. Wakana sababu fi dhalika, na ilikuwa sababu ya kuwao kupatwa na hali hii, tawaudul mushrikina birrujui ila alqitali. Hawa watu walikuwa wanasikiliza maneno ya washirikina ambao ndo walokwenda kupigana nao, wakawaambia tokeni katika hiyo vita, sisi hatuna ugomvi na nyinyi. Watu wa Maka walikuja wakatoa statement, walimtuma mtu wao kabla ya vita, wakawasemesha Ansari wa Madina na wakawasemesha baadhi ya Muhajirina, jamaa zao wa Maka, sema sisi ni ndugu, hatuna haja ya kupigana vita, sisi mgomvi wetu ni mmoja tu, mkitupatia mgomvi wetu hapa mambo yameisha. Mmoja au wawili. Wengine wamesema sisi tunataka kulipiza kisasi kwa yaliyojiri Badri, kwa hiyo tunamtaka Hamza, na wengine wanasema sisi tunamtaka Muhammad, huyu ni ndugu yetu, tukishawapata hawa mambo yamekwisha. Sasa mtu aliyekuwa imani yake ndogo, sasa sisi tunaingia vitani kwa sababu ya watu wawili tu, si bora tu wakabidhi kwa jamaa zao, mambo yaishe, tutaishi kwa amani. Kwa hiyo kuna watu wana athari maneno yao, akisimama mbele ya watu kusema, na kwa sababu ya uwerevu wake wa kuwasilisha, ana good presentation, watu wanakuwa wakayachukua maneno yake. Kama huku nyuma tunavyoonywa sana, mkiwatii makafiri nyinyi, kwa sababu hawa makafiri ni werevu, wasomi, wanajua kuongea. Anasema maneno yanabakisha athari kwa msikilizaji. Kwa hiyo waliambiwa mengi, waliahidiwa mengi. Sasa baada ya kutokea yaliyotokea, nafsi zao ndo zikawa zinalegalega hivi. Kwa hiyo maneno ya washirikina yaliyosemwa mwanzo, na kwa sababu wao hawa imani yao kwenye dini sio nzuri, haiko ya kiwango, ndo wakawa wanafanya maamuzi ya ajabu ya ajabu ajabu, na wanasema maneno yasiyopimika kwenye mzani wa imani. Waliambiwa wasipigane, sisi hatuna shida na nyinyi bwana, shida yetu Muhammad, huyu ni ndugu yetu, jamaa yetu, katoroka kule, tukishampata huyu hatuna shida na nyinyi, sisi si wagomvi wenu. Sasa haya yakawachukua baadhi yao. Faqada almu'minuna mutahayiina lilharbi, waumini wale ambao walipata usingizi, nafsi zao zimetulia, wana utulivu wa nyoyo, wakajipanga na wakakaa kwa ajili ya kuendeleza mapigano ili kujilinda na kumlinda Mtume. Hawa waliokuwa wana wasiwasi katika nafsi zao ndo wakawa wanasema maneno ya ovyo, na hata baada ya kusikia maneno Muhammad kafa, wakasema kama kishakufa rudini mpatane na jamaa zenu, hamna haja ya kuendeleza vita hapa, rudini kwenye dini zenu za asili, mpatane na jamaa zenu. Fa anzala Allahu alaihimul amanata fanamu, wale waliokuwa na azma ya kuendelea kujilinda watapigana, Allah ndo aliowateremshia usingizi wakalala. Wa amma almunafiquna, ama wale waliokuwa na ugonjwa wa unafiki, imani zao kwenye dini sio nzuri, alladhina Azajahumul khawfu, waliokuwa nyoyo zao zimesheheni woga, woga, hofu imewatawala, hawakupata usingizi. Bi an yarji'a alkafiru alaihim faqad tara an-naum, wale waliokuwa wanaoga kwamba wale maadui makafiri watarudi, na wakirudi hapa hawana sumile, salama yetu iko wapi? Tukimbie au tufanyeje? Hawa walikuwa na mawazo yanazidi tu, hawakupata usingizi hata kidogo, usingizi uliruka. Kwa hiyo walipata usingizi baadhi yao, na baadhi yao wakakosa usingizi, na mahala pa usingizi nyoyo zao zikachukuliwa na hofu na mfadhaiko. Tara naumu min ayunihim, usingizi uliwaruka kutoka machoni mwao wanafiki. Min alfazai waljazai, kutokana na mfadhaiko na kukata tamaa. Kwa hiyo ni jeshi la mtume hili, lakini askari waligawika makundi mawili, wako wazuri na wengine hawakuwa wazuri. Waliokuwa sio wazuri na waliokosa usingizi, yadhunnuna billahi ghaira alhaqi, walikuwa wanadhana mbaya mbaya kwa Allah, wanamdhania Allah dhanna zisizokuwa za haki. Dhanna aljahiliyati, wanamdhania dhana za kijinga kule kwenye dini yao walipokuwepo wakati wa ujahilia, ndo wanavyomdhania. Yani yadhunnuna billahi dhununa asayia, wanamdhania Allah dhana mbaya mbaya, dhana mbovu mbovu. Mithla dhanni ahli aljahiliya, mfano wa dhana walizokuwa nazo watu wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu. Qala Ibn Kathiri, mwana wa chuoni Ibn Kathiri amesema, wa hakadha haulai, hali ilikuwa kama hivi, watu hawa i'taqadu anna almushrikina lamma dhaharu tilka saa annaha alfasila, hawa waliokuwa wanadhana mbaya katika akili zao walikuwa wanaitakidi kwamba hawa washirikina walivyokuja kufanya mashambulizi hapa ndo tumekwisha, hatoki mtu, habaki mtu, sisi hapa tunamalizwa, familia zetu zitaenda kuangamia na hapatotoka kitu. Walikuwa wanadhani hapa ndo mwisho wetu, ndo mwisho wa maisha na ndo mwisho wa Uislamu. Hawa washirikina wako vizuri, leo wanamaliza kila kitu. Wa anna alislama qad bada wa ahlahu, wakawa wanadhani kwamba Uislamu kuanzia leo umetoweka na watu wake, hakuna Uislamu kuanzia leo na habaki Muislamu tena. Hizo ndo dhana zao. Walishapanga, walishaplani kufeli, waliplani kufeli, kwa hiyo wakafeli. Wa hadha sha'nu ahli arraibi washaki, hivi ndivyo watu wenye shaka, wenye mashaka, wenye kigugumizi ndo wanavyokuwa. Yuko kwenye jambo lakini hajiamini, anasema hili sijui kama litakuwa, na kwa asilimia kubwa mi naona hili litatoweka. Kwa hiyo waliplani kushindwa. Idha hasala amru min al-umuri al-fadhi'a, mtu asiye na msimamo hali yake huwa kama hivi linapomkabili jambo ambalo la kufadhaisha. Kwa hiyo walifadhaika, wakasema tumekwisha, kuanzia leo hapana Muislamu wala Uislamu. Tahasala lahum hadhihi dhununa ashania, watu wa aina hii kwenye mahala kama humu huwa wanatawaliwa na dhana mbaya kama hizi. Yaquluna, nyoyoni mwao walikuwa wanasema hal lana min al-amri min shay, hivi sisi kwenye hii dini tuna kitu? Hii dini ndo kweli ina manufaa nasi? Wanasema hivyo, bimaana laisa lana min al-amri shay, hii dini haina manufaa na sisi, tunapoteza wakati wetu, nguvu zetu, bali kubwa zaidi ni maisha yetu. Hii dini bwana, Bora tuachane nayo. Walau kana lana ikhtiyarun, kama tungelikuwa tuna chaguo, tumepewa khiari, ma kharajna liqitalin, tusingetoka kuja kupigana, lakini ndo tumetolewa kwa nguvu, na ukikataa kule unahatarisha maisha yako pia. Unaona? Lau kana lana likhtiyar, kama tungelikuwa tumekhiarishwa, unaonaje, utakwenda hwendi? Hapa asingekuja mtu, lakini ndo tumetolewa kwa nguvu. Tokeni, tokeni, twendeni, twendeni. Walikuwa wana mawazo hayo. Qul, Mtume akaambiwa, katika watu wako kuna wengine wana mawazo mabaya kama haya. Sasa waambie, qul, waambie, innal amra kullahu lillahi, hili jambo bimaana hii dini, maamuzi, amri mnazopewa, yote haya ni kazi ya Allah. Jambo mnalolilalamikia hili lote ni la Allah. Yani qul lahum ya Muhammad, qul ya Muhammadu liulaika almunafiqin, ewe Muhammad waambie hawa wanafiki, al-amru kullahu biyadillahi, hili jambo lote liko katika mkono wa Allah, kalimiliki mwenyewe. Yusarrifuhu kaifa shaa, analisarifu anavyotaka. Allah ndo mwenye mamlaka juu ya jambo hili. Kwa hiyo kama mna mashaka naye, muwe na mashaka naye yeye. Allah akamwambia tena mtume wake, yukhfuna fi anfusihim, hawa jamaa zako hawa, yukhfuna fi anfusihim, kuna mambo wameyaficha, ni siri zao zimo nyoyoni mwao, nyoyo zao zimebeba mambo hawa wameyaficha, huyajui weye. Yukhfuna fi anfusihim, wanaficha kwenye nafsi zao, ma la yubduna laka, mambo mazito ambayo hawakudhihirishi. Kwa maana hiyo wewe hujui walichobeba nyoyoni mwao, lakini wana mambo makubwa mabaya nyoyoni mwao, lakini hawakudhihirishi. Ukiwaona kwa ujumla wote utasema ni waumini wafuasi wako, lakini sio sawa sawa, wengine ndiwo, wengine siwo. Yadhunnuna fi anfusihim, hawa wanadhania katika nafsi zao, ma la yudhhiruna, ambayo hawakudhihirishi weye. Weye hufahamu wanachokifikiria, wanadhania mambo kwenye nafsi zao ambayo weye huyajui. Yaquluna, wanasema, lau kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, kama sisi tuna kitu katika hili jambo tusingeuawa. Kama ingekuwa tumeshika kitu cha maana tusingepatwa na mauti hapa, tusingeuawa kama hivi tulivyouawa. Angalia, tushapoteza ndugu zetu wengi, alafu tunasema tunafanya kazi ya Mungu. Mungu gani ambaye hakutulinda? Tushapoteza ndugu zetu hapo. Kwa hiyo hili jambo kama lingelikuwa lina manufaa kweli nasi tusingeuawa kama hivi. Tunafanya kazi ya Mungu alafu watuachie tufe? Kwani wewe usipofanya hii kazi hufi? Ndio utabaki hivyo hivyo. Yani wanasema katika nafsi zao, lau kana likhtiyaru lana, ingelikuwa tuna maamuzi, tumeachiwa huru kuchagua, lam nakhruj, tusingetoka kuja hapa vitani. Falam nuktal, na kwa vile tusingetoka kuja huku tusingekufa. Angebakia mtu nyumbani kwake angekufaje? Falam nuktal, tusingeuawa. Walakin ukrihna, lakini sisi tumetezwa nguvu, tumetolewa kwa lazima tuje, tushakuja kuulishwa hapa. Haya ndo hawajamdhihirishia Mtume, lakini yamo kwenye nafsi zao. Wakiangalia waliokufa wanasema yote Muhammad ndo kawaulisha ndugu zetu, kayataka yeye, hana cha utume, hana chochote, kaja kutuulisha hapa.
Ingelikuwa tuko huru, tuna maamuzi yetu, tusingetoka kuja vitani, na kwa hivyo tungesalimika na kifo, tusingekufa. Walakin ukrihna ala alkhuruji, lakini tulilazimishwa kutoka, na tusingetoka wangetuua wao, tungeonekana wasaliti. Tumetoka, yametukuta haya. Wa hadha tafsiru lima yubtinunahu, haya yaliyoandikwa hapa ndo tafsiri ya hicho walichokificha kwenye nyoyo zao. Wanasema yote yaliyowafika kayataka Muhammad, na kwa sababu kawalazimisha, kawatoa kwa nguvu. Kama angeliwakhiarisha asingekuja mtu kupigana pale. Qala Zubair, sahaba Zubair amesema, ursila alaina an-naum, bila shaka atakuwa Zubair ibn al-Awwam. Ursila alaina an-nauma, tuliletewa usingizi. Dhalika al-yawm, kwenye siku hiyo ya Uhudi Allah alituletea usingizi. Wa inni la asma'u qawla Mu'attab ibn Qushair, mimi wakati nasinzia nilikuwa nasikia kauli ya Mu'attab ibn Qushair, wanuasu yaghshani, nasikia kauli ya huyu Mu'attab ibn Qushair wakati usingizi umenitawala, nasinzia, namsikia lakini ninasinzia. Yaqulu, alikuwa anasema, lau kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hauna. Haya maneno yaliyonukuliwa katika Qur'ani ni kwamba wameyatamka. Huyu sahaba mmoja ambaye ni katika mukhlisina, yeye yuko usingizini, kayasikia maneno jirani yake karibu anayasema, lau kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, kayasikia usingizini, anasinzia. Allah akamwambia mtume wake, qul, waambie hawa jamaa, lau kuntum fi buyutikum, nyinyi hata mngelikuwa huko majumbani kwenu msingetoka kuja vitani, mngekuwa huko majumbani kwenu. La baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wangelitoka wenyewe wale ambao wameshaandikiwa kufa, ila madajiihim, wakenda malaloni mwao mle mwa kufia walimwandikiwa. Nyi hata msiende vitani, kufa ni lazima. Na huku nyuma kuna aya tumepita, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi inayokufa isipokuwa hufa kwa idhni ya Allah. Na haya yote yako kwa maandishi, kila kitu kimewekewa wakati wake. Kwa hiyo hata msingetoka kuja vitani, wale walioandikiwa kufa na sababu zao za kufa zimeshaandikwa, wenyewe wangetoka wakenda kwenye mwahala walimuandikiwa kufa. Kama umeandikiwa uangukiwe na mti, utatoka mwenyewe. Una safari zako nyingine umelenga, lakini ukifika pahala husika, ule mti ulioandikiwa ndio uye sababu ya kifo chako, unaanguka, unakuangukia. Umefahamiana? Kwa hiyo hata ungelibaki nyumbani wewe, kama siku zako zimeisha ndo zimeisha, ungekufa kwa sababu ile ile ulioandikiwa. Yaani maana yake, qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu, ewe Muhammad, lau lam takhruju min buyutikum, lau msingelitoka majumbani kwenu, ndo kwa kukimbia kufa. Wafikum man qaddara Allahu alayhi alqatla, na kati yenu akawa yupo mtu ambaye Allah kamkadiria auawe. Msingetoka kuja vitani, lakini kama kati yenu kuna mtu Allah kamkadiria auawe, sababu ya kifo chake ni kuuawa, la kharaja ulaika ila masariihim, watu hao wangetoka wakenda humo mwahala mwao mwa kumalizikia. Kwani kabla ya Uislamu si walikuwa wanapigana hawa vita vya kijinga wenyewe kwa wenyewe? Huku Madina kuna Ausi na Khazraji, wote ni Waarabu, wanatwangana kila mwaka, wanafikishiana misiba mibaya mibaya, si kwa sababu ya Uislamu, ujahili wao tu.
Na huku Maka walikuwa wanaishi watu kwa nasabu zao tu, hawa Banu Hashim, hawa Banu Abdi Manafi, hawa Banu nani, Banu nani. Kuna sababu za kijinga jinga tu watu wanatoana roho kila siku. Hawakulalamikia lawama, malalamiko kama haya kabla ya Uislamu. Hawajaambiwa waende vitani, walikuwa wanahamasishana vita hivyo hivyo, na wanaenda wanapigana, wanatoana roho. Au wewe wala hujafanya matatizo ya kukosana na mtu, una mali, una mangamia, watu wanaukata wa maisha huko, wanasema twende tukapige ukoo fulani tuchukue mali, ngamia wao, mifugo mingine. Mnakuja kupigwa, mnauawa na mali zinachukuliwa kabla ya Uislamu. Kwa hiyo Allah ambia waambie, hata kama wasingekuja hapa kupigana, kama kuna watu walishaandikiwa kuuawa, wenyewe wangetoka wakaifata hiyo sababu ya kwenda kuuawa. Una plani, mimi naenda kuiba kwenye familia fulani, lakini kumbe ndo siku yako wewe mwizi kufa. Sina haya yanatokea. Watu wanajua, wanashtukia, wanajipanga vizuri, wanakuua. Sasa unalaumu hapa kwa sababu Muhammad kakwambia twende vitani, ndo kosa lote umsingizie Muhammad. Je, wale majambazi ambao wanatoka na team leader wao, kuna kazi mahala fulani, mbona hawamlaumu team leader wao mambo yakiwageuka, wakakosa pesa na wao wakauawa au wakapoteza watu wao? Kwa hiyo haya mambo hata kama si Uislamu yapo, watu wanauana, wanadhulumiana. Kwa hiyo waambie, hata kama msingetoka majumbani kwenu, lakini kama miongoni mwenu wamo waliokadiriwa kuuawa, wangelitoka wenyewe wakaenda kwenye sababu ya kuuawa. Faqadrullahi la manasa minhu wala mafar, maamuzi ya Allah au mambo ambayo Allah keshayakadiria hayakimbiliki, huwezi kuyakimbia. Kama umeandikiwa kufa kwa kudhulumiwa, dhalimu wako atakuwa yupo na mahala ambapo atakudhulumu tayari panajulikana, atakudhulumu ndo sababu. Kwa hiyo hapa pasiwe na lawama, mkamtupia lawama Muhammad ndo kasababisha haya. Yalikuwa yanafanyika haya mauaji kabla ya Muhammad, na nyinyi mlikuwa mnayashuhudia. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, yanajiri yote haya ili Allah atoe mtihani utakaotambulisha yaliyomo katika nyoyo zenu nyinyi viumbe. Ndo hivi watu weshajua kumbe watu ni Waislamu, lakini wana fikra za kikhabithi, wana mambo ya kijahilia, wamo ndani ya Uislamu lakini wanaishi maisha ya nje ya Uislamu, maisha ya kijahilia. Liyakhtabira ma fi qulubikum, ameyafanya haya Allah ili kuproof yaliyomo ndani ya vifua vyenu. Kama watu walikuwa hawajui siri zilizomo vifuani mwa baadhi ya watu, kwa tukio hili ndo yametokeza, watu wakajua kumbe kuna watu miongoni mwetu hawako sawa nasi, tuwe makini nao. Liyakhtabira ma fi qulubikum, ili Allah atie mtihani utakaoyadhihirisha yaliyomo kwenye nyoyo zenu, minal ikhlasi wan nifaqi, yaliyomo kwenye nyoyo zenu. Ingawaje nyote ni Waislamu, lakini kuna Waislamu wengine wana ikhlasi kwenye wanachofanya, wengine wana unafiki, wanachokidhihirisha sicho kilicho katika nyoyo zao. Kwa hiyo hili linajulikana pakipita mitihani kama hivi, wanajulikana wa kweli na wanajulikana waliokuwa sio wa kweli. Walaqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah alitia mitihani sio kwenu nyinyi tu wafuasi wa Muhammad, hata waliofuata mitume waliopita Allah alikuwa huwapa mitihani ili iwafichue waliokuwa wa kweli kati ya waumini na waliokuwa waongo. Ndo sunna ya Allah. Waliumahisa ma fi qulubikum, Allah anatia mitihani apate kuyafichua yaliyomo nyoyoni mwenu. Siri zenu huwa zinadhihiri ikija ile mitihani, watu wanakuwa wanajulikana, huyu wa wapi na huyu wa wapi. Yani waliyunakia ma fi qulubikum, anataka Allah ayatakase, ayaweke safi yaliyomo nyoyoni mwenu. Wayutahirahu, na ayataharishe kwa wale ambao kwa kitendo hichi watakuwa wamefedheheka, wakitaka wanayo fursa ya kujirekebisha wakawa waumini wazuri. Wasema kumbe nilikuwa ninaishi kimakosa, Allah kanifedhehesha, nijirekebishe na mimi niwe mzuri kama wengine. Faala bikum dhalika, Allah akakufanyieni hivyo ili ayadhihirishe yale ambayo yamo nyoyoni mwenu na awatakase, awasafishe wale ambao uwezekano wa kusafishika upo, wawe waumini wa kweli, wasibabaishe. Itakuwa kwa wao ni faida pia. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah anayajua yaliyomo katika nyoyo za viumbe wake. Wanasema yanayosikilikana kutoka kwenye midomo yao, lakini mengine hawayasemi, yamo nyoyoni mwao. Allah anayajua yaliyomo nyoyoni mwa viumbe wake, na pia Allah ni mtaalamu, hayo yaliyomo nyoyoni akitaka yajitokeze nje, anajua mtihani gani yalete yaliyofichikana yatoke. Ibilisi alikuwa anachapa ibada miaka mingi kabla ya kuumbwa Adam. Alikuwa anaishi kwenye ulimwengu wa malaika. Malaika wakamuona ni mwenzao, mtaabadi, mtu wa kheri au kiumbe wa kheri. Lakini Allah alipokuwa anataka ayadhihirishe yaliyofichikana ndani ya nafsi ya Ibilisi, tazama mtihani aliyofanya, yakajifichua yote, yakatoka nje, mpaka malaika wakashangaa, huyu jamaa tunaye miaka yote, kumbe yuko hivi. Sasa Allah, wewe ukiwa na siri zako, anao uwezo wa kuzidhihirisha, analeta mtihani huo, ndo utafichua kile ambacho wewe umekificha. Mnafahamu hivyo eh? Wallahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyofichwa, yaliyofutikwa katika nyoyo za viumbe wake. Yani wallahu alimun bisarairi, Allah anajua siri. Muttaliun ala dhamairi, anazifahamu dhamira za watu, huyu kadhamiria nini na huyu kadhamiria nini. Wama fiha, na pia anajua matokeo yaliyomo kwenye hizo dhamira za viumbe wake, kama ni matokeo hasi au chanya, khairan au sharra. Wama fiha, anayajua yaliyomo ndani ya hizo dhamira za viumbe wake, khairun au shar, kama ni kheri au shari. Kwa hiyo ana uwezo Allah subhanahu wa ta'ala wa kutasarraf katika nafsi za viumbe wake. Kama kuna shari anataka aidhibiti, basi anao uwezo wa kuleta mtihani ikawa ndo sababu ya kudhibitiwa shari iliyojificha kwenye nafsi za watu. Na kama anataka kuileta kheri imefichikana, analeta mtihani. Kwa mtihani huo hiyo kheri itajifichua, watanufaika nayo watu. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuendelea na aya ifuatayo kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Narudia tena mara moja tuliposoma leo, idh tusaiduna wala taluuna ala ahadin, kumbukeni mlipokimbia na wakati wa kukimbia kwenu hamkumgeukia yoyote huku nyuma, au hamkumfikiria yoyote huku nyuma. Warasulu yaduukum fi ukhrakum, mnakimbia na wakati mtume huku nyuma yenu anakuiteni murudi, hakurudi mtu, mmekataa. Fa athabakum ghamman bighammin, Allah akakulipeni jakamoyo kwa sababu ya jakamoyo mlilompa mtume wake. Likai la tahzanu ala ma fatakum, jakamoyo mlilolipata iwe ni funzo kwenu, ili musihuzunike kwa kile mlichokikosa, mali za ngawira. Wala ma asabakum, Na wala msihuzunike kwa lililowakuta kushindwa hapo vitani, sababu mtakuwa mmeijua inarudi kwenye nafsi zenu wenyewe. Mtihani aliokupeni iwe ni somo kwenu nyinyi wenyewe. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anayajua munayoyafanya. Thumma anzala alaikum, kisha Allah akakuteremshieni, min ba'di alghammi, baada ya jakamoyo hilo, amanatan nuasa, alikurudishieni au alikuleteeni utulivu wa usingizi, mkasinzia kidogo. Yaghsha taifatan minkum, usingizi huu walinufaika nao baadhi yenu tu. Wa taifatun, na baadhi nyingine, kad ahammatuhum anfusuhum, nafsi zao ziliwapa jakamoyo zaidi, walikuwa wako taabani, wako vibaya, hawakupata usingizi. Yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahiliya, hawa waliokosa usingizi walikuwa wanamdhania Allah dhana zisizostahili, dhana za kijahilia. Yaquluna, walikuwa wanasema katika nafsi zao, hal lana min al-amri min shay, hivi sisi katika dini hii tuna chochote? Hii dini ina kheri kweli na sisi ndo mna manufaa humu? Hii ndo dini kupata kweli? Walikuwa wana fikra hizo. Qul, waambie ewe Mtume, innal amra kullahu lillah, hili jambo lote ni la Allah. Kama mnamuamini sawa, hamumuamini basi mkataeni. Allah ndo mmiliki wa hili jambo. Allah anamwambia tena mtume wake, yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka, hawa watu uko nao, lakini wameficha mambo kwenye nafsi zao ambayo hawakudhihirishii. Bimaana wewe huyajui wanayoyaficha katika nafsi zao. Hawa wana mambo mabaya sana nyoyoni. Yaquluna, wanasema lau kana lana min al-amri shay'un, ingelikuwa sisi tuna maslahi yoyote kwenye dini hii, au ingelikuwa tumeshika kitu chenye thamani cha kweli cha maana kwa hii dini, ma kutilna hahuna, tusingeuawa hapa kama hivi. Dini ya Allah tunapigana kwa ajili ya Allah alafu tufe, tusingekufa. Umefahamu eh? Nasema kweli Allah ana uwezo alafu aachie tu vitu hivi vitendeke hivi. Ah, hii si dini. Hapa huyu jamaa anatupeleka ovyo, anabahatisha bahatisha tu. Qul, waambie, lau kuntum fi buyutikum, lau kama nyinyi mngebaki makwenu msingetoka kuja huku, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wangelitoka wenyewe wale walioandikiwa kuuawa. Kama ushaandikiwa kuuawa, wewe ndo unayetoka kwenda kwenye hiyo sababu. Hata wasingetoka kuja vitani, kama kati yao kuna mtu kaandikiwa kuuawa, mwenyewe angetoka akenda kwenye sababu. La baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wangelitoka wale walioandikiwa kuuawa, ila madajiihim, wakenda kwenye malalo yao, kwenye hizo sababu za kufia kwao, wangekwenda wenyewe. Ngine anatoka kwenda machumi kuchuma karafuu, kumbe siku zimeisha, anaanguka mkarafuu, qalu inna lillahi. Mwingine anatoka kwa furaha zake tu, watu watako moja, sijui kuna njia ya wapi binguni mpaka huko wanaenda kufurahi, chombo chake mwenyewe kinamrusha, anaondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hakutaka akafe vo, taka akaonyeshe ujuzi wake, afurahi, arudi. Sababu ndo ile, kaenda mwenyewe. Mnafahamu? Lakini kwa hiyo usiseme kwenye tukio fulani kanisababishia fulani. Wewe siku yako kama imeandikwa na sababu inajulikana, unaifata mwenyewe, mwenyewe unaifata. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, amefanya haya Allah ili kutia mtihani wa kuyafichua yaliyomo kwenye vifua vyenu. Waliyumahisa ma fi qulubikum, na ayaweke wazi yaliyomo nyoyoni mwenu. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah viumbe wake anawafahamu, anayajua yaliyomo nyoyoni mwao, wanayoyafikiri, wanayoyapanga, wanayoyakadiria. Watakaa watu siri wawili watatu wanapanga lao, hajashtukia mtu, au mtu mmoja ana mawazo yake hajamwambia mwingine. Allah anamfahamu, anajua anachokipanga. Wallahu alimun bidhati sudur, Allah ni mwenye kuyajua yaliyomo vifuani. Kwa leo inshallah tutaishia hapo. Ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taarifa, tunaenda kwenye mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani insha Allahu, kama tutakuwa hai hivi hivi na wazima, darsa itakuwa hapa tu Masjidi Sahaba, sababu mwezi wa Ramadhani time yetu ya darsa ni baada la asri kama hivi. Kwa hiyo hakutokuwa na darsa nyingine popote, itakuwa ni hii tu kwa muda wa mwezi mzima, kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 27 huwa tunafunga kwa ajili ya watu kujitayarisha na sikukuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Swala langu hapa kuhusu usingizi. Hawa maswahaba walilala pale pale kwenye tukio la mapambano ama walitoka kwenye kambi zao walilala?
Naam.
Usingizi waliupata pale pale kwenye uwanja wa mapambano ama walitoka pembeni kidogo kwenye kambi yao?
Na wewe ulikuwa unasinzia nini? Simenukuu hapa mpaka maneno yao, wako kwenye uwanja wa vita, silaha wameshika, wamesinzia, zinawadondoka. Sasa kambini mtu atashika silaha hivi ya kazi gani? Kule kule kwenye battlefield.
Kisha kuna swala moja hapa kidogo sijafahamu, lakini nje ya mada hii.
Haya.
Nafahamu kama Hamza aliuawa. Kwa hiyo kuna mama mmoja aliyomtuma yule amuue Hamza anaitwa Bihindu, si ndio? Na tunafahamu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wake zake 9 mmoja aitwa Bihindu. Sasa je, ndio huyu Bihindu ama Bihindu mwingine?
Mwingine.
Fahamu wapi?
Tofauti yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi.